Nataka niwaambie kilichotokea hapa.
I want to tell you what happened here.
Wengi mliokuwa na mauvimbe, mauvimbe yameisha.
Many who had tumor, tumor has finished.
Kilichotokea nikiwa hapa.
What happened while I was here?
Wengi mlikuwa na mauvimbe, uvimbe haupo tena.
Many who had tumor, tumor are no longer there.
Nataka pale ulipo ucheki.
I want where you are, check your body.
Cheki mwili wako. Kama ulikuwa kwenye ziwa, kwenye tumbo, cheki saa hii.
Check your body. If that tumor was in your belly or your breast, check it now.
Cheki saa hii. Cheki sasa hivi. Angalia uvimbe uliokuwa ulikuwepo.
Check the tumor that was there.
Cheki. Hauoni uvimbe, nyosha mkono wako juu.
You don't see tumor, lift up your hand.
Simama. Wewe ambaye ulikuwa na uvimbe huoni tena. Simama pale.
You who had tumor.
Nataka niwaambie mambo yametokea hapa
I want to tell you that things have happened here.
sio ya kawaida.
They are not usual.
Ulikuwa na uvimbe, tafuta uvimbe, haupo tena.
You had tumor. Search for that tumor, it's no longer there.
Yesu amekuponya.
Jesus has healed you.
Yesu amekuponya.
Jesus has healed you.
Apostle, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Mama hapa anasema amezaliwa mwaka 1981 na akawa na uvimbe katika sehemu yake ya kitovu tangu kuzaliwa.
Ndio. Kwa muda gani? Tangu kuzaliwa.
Ndio mtume.
Aha.
Sasa anagusa ule uvimbe, hamna tena.
Mama, utafute vizuri.
Sina mimi uvimbe, sina.
Toka kuzaliwa.
Toka kuzaliwa kwangu. Tena ulikuwa unaniuma.
Pigieni Yesu makofi.
Baba anapohubiri mimi unaniuma.
Ulikuwa unakuuma wakati nahubiri.
Wakati unahubiri ulikuwa unanivuta kwenye kitovu.
Tafuta sasa.
Sina baba. Sina uvimbe mimi kwenye kitovu.
Njoo.
Apostle, kuna ushuhuda hapa.
Nini kimetokea?
Mama huyu kwa muda wa miaka 6 alikuwa na uvimbe wa kizazi.
Miaka 6.
Ndiyo Apostle.
Aha.
Mara baada ya maombi anabonyeza anasema umepotea.
Mama, tafuta vizuri.
Haupo mtume, umepotea.
Ulikuwa wapi?
Ulikuwa kwenye kitovu hapa kwa miaka 6.
Kwa miaka mingapi? Upo tena?
Hapana mtume, ni Yesu.
Nani amekuponya? Pigia Yesu makofi. Njoo.
Apostle, kuna muujiza mwingine hapa.
Nini kimetokea?
Dada alikuwa na uvimbe kwenye kizazi na alikuwa anaugusa kwa miaka 2.
Uvimbe kwenye kizazi. Ndio.
Lakini mara baada ya maombi sasa hivi anatafuta ule uvimbe na maumivu yamepotea na uvimbe umepotea.
Miaka 2.
Miaka 2.
Tafuta vizuri. Na ulikuwa unauma?
Ndio.
Tafuta.
Hamna.
Nani amekuponya?
Yes.
Pigia Yesu makofi.
Apostle, muujiza mwingine hapa.
Haraka haraka, nini imetokea?
Mama pia kwa miaka 2 alikuwa na uvimbe chini ya kitovu.
Ndio.
Baada ya maombi sasa hivi uvimbe umetoweka.
Mama, tafuta uvimbe.
Hamna uvimbe tena.
Tafuta vizuri.
Hamna uvimbe.
Pigia Yesu makofi.
Muujiza mwingine mtume hapa.
Nini imetokea?
Dada alikuwa na uvimbe upande wa kulia kwa miaka 2.
Aha. Aha.
Baada ya maombi amepapasa ile sehemu, hakuna uvimbe.
Mama, tafuta vizuri.
Hamna tena.
Tafuta tukuone.
Hamna, hamna.
Umeenda wapi?
Umepotea.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Huyu dada anasema yeye alikuwa na tezi kwenye shingo tangu kuzaliwa.
Yuko Yuko hapa. Huyu dada tangu kuzaliwa.
Tangu anajitambua. Yes.
Tangu tezi lilikuwa Alikuwa anaigusa.
Anajitambua. Ilikuwa upande wake wa kushoto. Alikuwa anaigusa kabisa.
Tangu alipojitambua.
Tangu alipojitambua anaugusa huo uvimbe.
Nini kimetokea?
Lakini sasa hivi mara baada ya maombi anagusa tena ile tezi haikuti.
Tafuta. Tafuta.
Hamna.
Hamna kabisa.
Hapana.
Nani amekuponya?
Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Tume, kuna muujiza hapa.
Nini imetokea?
Dada huyu uvimbe uliomtesa tangu mwaka 2005. Wakati unasema cheki mahali penye uvimbe haupo tena, dada anabinya, hakuna tena uvimbe.
Hakuna.
Hamna tena.
Toka 2000?
2005.
Maana yake miaka 10 na ngapi?
16 karibu.
16. Mama cheki.
Yaani nilikuwa na uvimbe mkono wa kushoto.
Ulikuwa unaugusa?
Yaani nilikuwa naugusa mkubwa tu na tumbo nilikuwa kama vile nina mimba.
Tafuta sasa.
Hamna.
Umeenda wapi?
Sijui mtume.
Nani amechukua?
Labda Yesu katenda.
Amen. Njoo.
Muujiza mwingine
Kuna muujiza mwingine.
Nini imetokea?
Dada hapa kutoka Tanga kwa miaka 6 alikuwa na uvimbe kwenye tumbo.
Ndio.
Lakini baada ya maombi anacheki uvimbe umetoweka mtume.
Dada cheki.
Hamna.
Minya, minya vizuri.
Hamna.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Muujiza mwingine mtume.
Ninawaambia kilichotendeka saa hizi. Mnataka niwaambie kingine? Mnataka niwaambie kingine kilichotokea? Kuna watu wengi mmekuja leo.
The most people you came today.
Mwingine unataka kazi.
Others you want a job.
Mwingine umekaa muda mrefu kwenye nafasi hiyo unataka kuhamishwa nafasi.
Others who have been in that chance for a long time and now you want to be shifted.
Hivi ninavyoongea imeshatendeka.
As I'm speaking, it has already done.
Na haitafika kesho saa 7 hujapelekwa nafasi yako.
It won't reach tomorrow 1 p.m. before you are taken to your position.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Receive in the name of Jesus Christ.
Nini imetokea pale?
Mtume, uvimbe umepotea. Anasema kuanzia akiwa mtoto alikuwa na changamoto ya kifafa, lakini wakati huo huo pia alikuwa anakuwa akiuona uvimbe kwenye mguu wake wa kushoto. Sasa hivi mara baada ya maombi uvimbe umepotea, na anasema ana mwaka wa 3 sasa haanguki tena.
Tangu amekuja hapa.
Tangu amekuja hapa kutumia maji na mafuta.
Hamna kifafa.
Hamna kifafa.
Pigia Yesu makofi. Na uvimbe haupo tena. Njoo.
Apostle, miujiza inaendelea ya uvimbe.
Nini imetokea hapa?
Mama hapa miaka 8 alikuwa na vimbe katika chini ya tumbo lake.
Miaka 8.
Miaka 8 na alikuwa amekwisha zoea tatizo.
Aha.
Anasema leo baada ya kuombea anagusa ule uvimbe hamna tena.
Mama, cheki.
Hamna tena.
Pigia Yesu makofi. Njoo.
Hebu sema kirahisi namna hiyo. Sema kwa sauti. Utapata kazi kirahisi namna hiyo.
You got a job in an easy way like that.
Utafanikiwa kirahisi namna hiyo.
You prosper in an easy way like that.
Utafungua biashara kirahisi rahisi namna hiyo.
You open a business in an easy way like that.
Utapandishwa vyeo kirahisi rahisi namna hiyo.
You'll be promoted in a very easy way.
Kazi itakutafuta kirahisi namna hiyo.
The job will look for you in a very easy way like that.
Ugonjwa wote unapona kirahisi kwa jina la Yesu Kristo.
Any disease will be healed in the name of Jesus Christ.
Muujiza
Miracle
wa Mungu umetendeka.
of God is done.
Muujiza hapa mtume.
Nini imetokea? Nini imetokea?
Dada alikuwa na uvimbe wa tezi shingoni kwa miaka 9.
Na alikuwa na tezi kama huyu.
Ndiyo mtume. Ndiyo, kwa miaka 9.
Aha. Ulikuwa wapi uvimbe?
Hapa shingoni.
Miaka 9. Ulikuwa unaugusa.
Ndio. Ndio.
Sasa utafute.
Haupo.
Unaugusa haupo?
Haupo tena.
Piga Yesu makofi. Njoo.
Apostle, vimbe zinaendelea kupotea.
Ziendelee kupotea tena. Wapi?
Mahali hapa Apostle.
Aha.
Dada huyu kwa muda wa miaka 2 alikuwa na uvimbe upande wake wa kulia.
Ndio.
Lakini mara baada ya maombi umepotea sasa hivi hausikii.
Pigia Yesu makofi. Uvimbe ulikuwa wapi?
Ulikuwa mkono wa kulia.
Utafute.
Hamna.
Umeenda wapi?
Mungu kauchukua.
Hau Mungu kauchukua eh? Njoo.
Apostle, miujiza inaendelea.
Nini imetokea?
Dada anasema kwa miezi 10 alikuwa na uvimbe upande wa kulia mtume.
Haraka, nini kimetokea?
Lakini mara tu baada ya maombi uvimbe umetoweka.
Pigia Yesu makofi.
Mtume, miujiza bado inaendelea.
Ndio.
Unaowaona hawa wote hapa walikuwa na tatizo la uvimbe kwenye kizazi mtume.
Hawa wawili.
Wawili kwa muda wa miaka mitano mitano kila mmoja.
Mitano mitano.
Mitano mitano. Lakini baada ya maombi tu sasa hivi wanasema ule uvimbe umepotea na walikuwa wanasikia maumivu hawasikii tena.
Hamsikii tena. Minya vizuri. Tafuta.
Hamna.
Hamna. Nani amekuponya?
Yesu.
Njoo hapa. Njoo hapa.
Mtume, kuna muujiza mwingine.
Haraka, nini imetokea?
Dada hapa kwa miaka 7 alikuwa na uvimbe kwenye ziwa.
Ndio.
Na huyu hapa kwa miezi 7 alikuwa na uvimbe kwenye tumbo.
Huyu kwenye tumbo?
Huyu kwenye ziwa miaka 7, huyu kwenye tumbo miezi 7.
Miaka 7. Dada wa miaka 7 uvimbe ulikuwa sehemu gani kwenye ziwa?
Hapa kwenye ziwa.
Ulikuwa unaugusa?
Ndio.
Kabisa.
Na kuuma unauma.
Tafuta sasa.
Hamna.
Tafuta vizuri.
Hamna.
Njoo. Pigia Yesu makofi mazuri. Hivi ninavyoongea, wengine wamepona kwenye TV tayari.
As I'm speaking, others are healed in TV already.
Wengine wako majumbani wamepokea uponyaji.
Others are at home have received healing.
Wengine kwenye Zoom mmepokea uponyaji.
Others you are in Zoom you have received healing.
Popote ulipo umbali hauwezi kuzuia nguvu ya Mungu.
Wherever you are, distance cannot stop the power of God.
Nini kimetokea?
Mtume, uvimbe zinaendelea kupotea.
Nini kimetokea?
Dada hapa kwa miaka 5 alikuwa na uvimbe juu ya kitovu.
Miaka 5.
Miaka 5 mtume.
Aha.
Lakini sasa hivi mara baada ya maombi anajicheki uvimbe umepotea.
Pigia Yesu makofi. Njoo. Njoo na dada zako hapa.
Apostle, muujiza mwingine.
Nini kimetokea?
Dada huyu naye pia alikuwa na uvimbe wa miaka 2.
Miaka 2.
Baada ya maombi amecheki hakuna tena uvimbe mtume.
Tafuta uvimbe dada.
Haupo.
Umeenda wapi?
Sijui.
Haujui hata wewe. Yesu amekuponya. Pigia Yesu makofi. Haya.
Hapa mtume.
Nini kimetokea?
Mama alikuwa na uvimbe kwa miaka 3.
Ndio.
Na leo amekuja nao hapa.
Na wewe ulikuja nao uvimbe mama?
Ndio.
Ulikuwa umekuja nao?
Ndio nimekuja nao, niliambiwa nifanyie operation hospitali 3 nimeenda nikakataa kufanyia operation.
Ukasemaje?
Nilikataa tu leo waliponiambia nifanyie operation sijarudia tena kwenda hospitali.
Sasa leo umekuja nao?
Nimekuja nao lakini sasa hivi naangalia hapa tumboni hamna kitu.
Kwa hiyo haurudi nao?
Hamna.
Urudi nao nyumbani?
Sirudi nao.
Njoo. Kama ulikuja na tatizo hutarudi nalo nyumbani.
If you came with a problem, you won't go back with it at home.
Hautarudi na hilo tatizo nyumbani.
You won't go back home with that problem.
Oh.
Oh.
Sema ayaya. Ona hawa wote walikuwa mauvimbe, mauvimbe, mauvimbe.
Look at all of them, it was tumor, tumor, tumor.
Adui anawatesa wengine kwa sababu hiyo walikuwa hawazai.
And for that reason others were not giving birth.
Nani alikuwa hapati mtoto kwa sababu ya uvimbe? Haya, mnataka kupata mtoto? Sogea hapa. Na wewe sogea. Unataka mtoto gani?
Nataka wa kiume na wa kike.
Yaani uzae alafu ujizae tena?
Pacha hata watatu.
Hata watatu. Nyosha mkono juu. Na wewe unataka?
Mapacha wawili wa kike.
Wa kike. Haya. Yeah?
Nataka watoto wa kike mapacha.
Mapacha.
Ndio.
Ulikuwa na uvimbe ukawa upate mimba?
Sasa hivi sipati.
Usiondoke, sogea hapo. Mwakani umesema mapacha wa kike?
Wa kike na wa kiume.
Wa kike na wa kiume utazaa.
Amina.
Wa kike utazaa mapacha wa kike wawili mwakani majira kama haya. Na wewe utazaa. Haya, nani aliwahi kwenda hospitalini wakasema wakupasue? Walisema kufanyia operation?
Na uvimbe tu.
Wakaambia na uvimbe.
Lakini sikuweza kwenda kufuatia kwa sababu nilikuwa sina uwezo.
Sasa hivi?
Sina uvimbe.
Wewe?
Nilikuwa na uvimbe kwa miaka 6.
Madaktari walisemaje?
Wakasema nifanyie operation, nikasema hapana. Baada ya kutumia mafuta na maji, leo kuja hapa nimetokea Mwanza. Kufika hapa ndio nimefika jana.
Umetokea Mwanza?
Nikawa na uvimbe. Nimekuja na wifi yangu.
Sasa baada ya upako?
Baada ya upako uvimbe siuoni tena kwenye chini ya tumbo langu.
Utafute, unataka mtoto?
Nataka watoto mapacha watatu, wa kike wawili, ninaye mtume.
Mume unaye? Njoo hapa. Wa kike wawili.
Wa kike wawili na wa kiume mmoja.
Umepokea. Mwakani majira kabla utakuwa umezaa. Wewe?
Mimi nilikuwa na uvimbe wa miezi 7.
Tafuta.
Sina kabisa.
Nani amekuponya?
Yesu.
Na unataka mtoto?
Anataka mapacha wawili.
Umeolewa?
Ndio.
Okay. Mwakani majira kabla utazaa watoto mapacha. Naona mume? Hujazaa?
Sijazaa.
Tangu umezaliwa?
Nimezaa mtoto bahati mbaya.
Hauna yote sasa.
Na mmoja tu mpaka sasa hivi, sina mwingine nataka.
Mbona sasa bahati mbaya?
Mmoja ambaye siku ndoa sijapata bado. Huyo nilimpata kabla sijaolewa.
Sasa wewe bahati mbaya sio bahati mbaya.
Bahati mbaya.
Si uliamua kuzaa, sio bahati mbaya hiyo. Yaani ulizaa nje ya kuolewa.
Bila kuolewa.
Sasa sio bahati mbaya. Ni mtoto wa baraka tu. Makosa yako kwako sio kwake. Sawa, kwenye ndoa utazaa. Usiseme bahati mbaya mtoto. Sema amen. Nyosha mkono juu. Umemuoa? Ulimuoa lini? Ulimuoa lini? Tangu mtoto? Sasa umechelewa, unatoka. Mke wako ulitoa mahali wewe? Eh? Ulitoa mahali? Ulitoa mahali? Eh? Haya, funga kinywa. Toka na usirudi tena. Meno. Haya. Wewe ulikuwa na uvimbe kwenye ziwa.
Kwenye ziwa.
Madaktari walisemaje? Ulienda kwa madaktari?
Nilienda Muhimbili.
Wakasemaje?
Wakasema haina ile nini ya kansa, lakini uvimbe ukiendelea kukua niende nikafanyia operation ile. Ila Nikawa natumia mafuta na maji, leo naona uvimbe hamna.
Sasa nini kimetokea leo? Tafuta vizuri.
Hamna, na ulikuwa unauma.
Inua mkono wako juu. Na ulikuwa unauma?
Ulikuwa unauma alafu umevimba.
Baba, nakushukuru kwa uponyaji na ukuu wako. Nenda ukamtukuze Mungu. Okay. Wote mmefurahi. Nenda mkafanikiwe.